Kwanza kubwa zaidi ni msiba mkubwa umetokea Watanzania wote. Na msiba huu ni hali ya nani tu, kuzoeleka kwake ni hali ngumu. Na binafsi naomba nitoe pole kwa Watanzania wote kwa msiba huu mzito uliotokea. Lakini kubwa unaona kwamba hii toka asubuhi tuko hapa. Unaona kuna watu wengine wamedondoka, wamezimia, wengi tu. Hii ina maana kwamba ni kifo cha mtu ambacho kiligusa maisha yake, kiligusa Watanzania. Na mimi binafsi nikiwa kama ni waziri ambaye nimehudumu katika ofisi yake miaka yote toka naingia madarakani mpaka amepata mauti, nimeweza kuwa msaidizi wake wa karibu sana. Ni mtu ambaye namuelewa Mheshimiwa Rais, ni mtu ambaye anajali sana Watanzania wanyonge. Lakini ni mtu ambaye maisha yake alisacrifice kwa ajili kufanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya Watanzania. Nikwambia usiku na mchana maana yake ninamaanisha mimi ni msaidizi wake wa karibu. Unaweza kukuta wakati mwingine hata saa 8 usiku, saa 9 usiku anakupigia simu na mnaweza kama mkaongea hata dakika 45 au saa nzima kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo ni msiba mzito. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni waombe tu Watanzania tuwe watulivu. Na hasa ukiangalia Mheshimiwa Rais aligusa maisha ya Watanzania. Kwa mfano mimi binafsi katika ofisi ambayo nilikuwa naiongoza, ukiangalia kama ni ofisi ambayo imefanya kazi kubwa sana kuwahudumia wananchi wanyonge. Leo kina mama walikuwa wanapata changamoto kubwa la huduma ya afya. Angalia Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza, na mimi ofisi yangu ikisimamia ujenzi karibuni wa vituo vya afya 487. Hospitali mpya karibuni 102 hivi sasa tunaendelea kulijenga. Acha zahanati karibuni 1198. Acha ukarabati wa shule kongwe. Acha kubadilisha, alinipa maelekezo kama miji yote na manispaa zote na majiji kuzijengea barabara za lami, kuweka mataa, kujenga madampo. Leo hii ukienda mji wa aina yote, nenda Sumbawanga, nenda Mpanda, nenda Musoma, nenda Tabora, unaona ni mabadiliko 2015 na leo hii ni vitu viwili tofauti. Ni mradi ambao Mheshimiwa Rais alinielekeza kuusimamia katika eneo hilo. Lakini angalia makundi mbalimbali ya wadogo wadogo, nenda katika makundi ya wamachinga. Mfano mzuri pale wakati tunafungua ile stendi ya Mbezi pale, ambao na mimi nilisema Mheshimiwa Rais, naomba stendi hii itwe kwa jina lako kama kumbukumbu yetu. Na hili ina maana kama siku ile ndio kama tulikuwa tunaagana sasa, ambayo ni majonzi kidogo makubwa. Sasa ukiangalia stendi, na alizungumza kama nataka watu wadogo wadogo wasibugudhiwe. Hiyo kuonyesha kama ni rais wa watu. Tulivyokuwa Morogoro pale alizungumza wazi kwamba jinsi gani hata wale watu wenye vizimba vidogo vidogo katika soko la Morogoro. Inaonekana kwamba ni rais ambaye yuko hivyo. Nimepata fursa ya ziara zake zote Mheshimiwa Rais, ikiwa wizara yangu ina dhamana na mamlaka ya serikali za mitaa mikoa, kila alipokuwa Mheshimiwa Rais katika ziara zake za kikazi lazima niweze kuwepo. Nimeona jinsi gani kwamba Watanzania kwa mwitiko mkubwa sana walipokuwa wakiguswa na kazi ya Mheshimiwa Rais. Na hata hilo tu mfano mdogo, hata katika uchaguzi tuliofanya. Uchaguzi tuliofanya, kura zilizopatikana sio jambo lingine isipokuwa ni kwamba investment iliyofanyika kwa wananchi. Wananchi mioyo ilikuwa imeshakubali kwa Mheshimiwa Rais. Ndio maana msiba leo ulipotokea huu, maana ni msiba wa Watanzania wote. Lakini naomba nikwambie ndugu yangu, sio Watanzania. Leo hii bara la Afrika lote wanafuatilia kinachoendelea hapa. Lakini sio bara la Afrika, maana dunia nzima wanaangalia kinachoendelea hapa. Ni kwamba huyu ni mtu wa watu. Na ameweza kupandisha standard ya nchi yetu. Yaani ilikuwa katika standard fulani, ameamua amepandisha viwango. Leo hii Tanzania kitu kikizungumzwa maana dunia inafuatilia nini Tanzania inazungumza. Ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kubwa zaidi tumuombee makazi pema peponi, Mwenyezi Mungu aipokee roho yake kwa amani. Lakini kubwa zaidi sisi Watanzania tumebidi lazima tuenzi yale mazuri ambayo ameyafanya na maono yake aliyotaka. Na kumwenzi kwake ni kwamba sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshapewa kushwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu mama ni mzoefu, mama ni mahiri katika mambo mengi, lakini amekuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa kipindi chote, akiwa kama makamu wa rais kipindi cha awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano kipindi cha kwanza, na hali kadhalika amepata ridhaa katika kipindi cha pili. Kwa muda wote mipango yote na mikakati na maono ya Mheshimiwa Rais wote waliyabeba kwa pamoja kama ni kwa mshauri wake mkuu. Leo hii kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maana yake ni nini? Ana kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa akitaka kifanyike. Kwa hiyo kubwa zaidi wote tuliomzunguka lazima tunahakikisha tufanye kazi kwa hali ya juu kuweza kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan kutimiza malengo, kwa sababu miradi mingi imefanyika nchi hii. Angalia mradi wa Nyerere Hydroelectric Power, ni mradi zaidi ya shilingi trilioni 6.5. Lazima ulindwe. Na mradi ule tufahamu kwamba sio watu wote wanaotamani uendelee. Mradi ulipigwa vita tokea mwanzo, tokea enzi za baba wa taifa. Sasa hivi wengine maadui watatamani kabisa mradi uweze kucollapse, uweze kushindikana. Mlazi wa standard gauge. Kazi kubwa tunaofanya ni kazi ya kifahari. Angalia madaraja tunayojenga, daraja Tanzanite, daraja la Busisi na madaraja mengine. Angalia uwekezaji mkubwa wa vyombo vya majini. Angalia meli zinazojengwa. Angalia umalishaji wa bandari zetu Tanga kule, Dar es Salaam na Mtwara. Lakini angalia ujenzi wa bomba la gesi la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania. Sio wote wanaotamani, wengine wanataka vitu hivi vyote viharibike. Angalia uwekezaji katika sekta ya anga. Tanzania tumepata heshima leo hii, ndege yetu inaruka maeneo mbalimbali. Inaonekana tunaitangaza Tanzania katika nchi mbalimbali.
Tukumbuke katika janga la corona mwaka jana ilipotokea katika awamu ya kwanza, Watanzania wengi walinasa nchi mbalimbali. Ilitoka ndege yetu wenyewe kwenda kuwafuata Watanzania maeneo mbalimbali. Ni heshima kwetu Watanzania. Lakini ukiangalia sekta ya madini iliyokuwa unyang'anyi wa hali ya juu umetokea, tumeweza kukuza kutoka shilingi bilioni 157 mpaka bilioni karibuni 528. Ni kazi kubwa iliweza kufanyika. Kazi hii yote sio wote wanatamani, wengine wanataka mambo yaharibike. Kwa hiyo ni jukumu sisi wa Tanzania kuhakikisha tunasimama kwa pamoja, tunasonga mbele. Lakini kubwa kwa viongozi wenzangu ambao tumepewa dhamana, tumsaidie Mheshimiwa Rais sasa hivi. Kama tulikuwa tunafanya kazi kwa asilimia 75, tu raise kufanya kazi kwa asilimia 98. Kwa sababu kubwa zaidi tunataka tuongeze kiwango chetu cha utendaji wa kazi. Lengo letu kwamba ni kwamba kwanza tutakuwa tumemwenzi Dr. John Pombe Magufuli, lakini tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kutimiza malengo ya kitaifa tuliyokuwa nayo, lakini kuihakikisha nchi yetu inasonga mbele. Hayo ni makubwa ambayo nataka nizungumze kwa leo.
Nashukuru sana kwa hilo, lakini muitikio huu wa watu ambao wamekuja hapa wameonyesha majonzi, sawa, tumeona, lakini pia kitu gani ambacho sasa hivi kinashtua labda mioyo yenu kutokana na hichi ambacho wananchi wamekionyesha kwenu?
Kitu kikubwa kwanza ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli ni rais, alikuwa rais wa watu. Hii ni dalili kwamba ni kiongozi wa watu. Kwa hiyo mshtuko wetu ni kwamba ni kubwa zaidi, lazima tujipange kuhakikisha watu wanapata huduma. Kama yeye alivyokuwa anahudumia, lazima tuhakikishe wanapata huduma. Kwa hiyo ni jukumu la sisi viongozi wote katika nafasi mbalimbali kuendelea kuwahudumia kwa Watanzania kwa moyo wote, hilo moja. Lakini mbili, mshikamano. Lazima tuhakikishe tunashikamana vizuri kwa ajili ya kusonga mbele. Taifa letu hili ni taifa kubwa. Tunapaswa tuwe viongozi kutoa muongozo, na uongozo huu hatuwezi kupata bila kuwa na mshikamano. Kwa hiyo yale mazuri ambayo leo hii tunaona watu wengi wamejaa hapa, watu wanadondoka, watu wana nini, ni ishara kubwa kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kutimiza viwango vile ambavyo vimewekwa na Dr. John Pombe Magufuli.